Kwa karibu miongo minne iliyopita, wanawake katika jamii za uchimbaji wa madini nchini Tanzania walikuwa wakitengwa kutoshiriki shughuli za utafutaji na uchimbaji wa madini hayo. Hali hii inaelezwa kuchochewa hasa na mila na tamaduni potofu zilizomchukulia mwanamke kama kiumbe asiyestahili kuingia katika machimbo kwa imani kwamba dhahabu na madini mengine yanaweza kukosekana kutokana na uwepo wao.
Ilikuwa ni vigumu, maana kulikuwa na mila potofu ambayo ilisemekana kuwa mwanamke akifika sehemu ya madini ana mkosi, ile inasababisha dhahabu kukosa.
Nilikuta wanaume ndio walikuwa wanachimba wengi sana, wanawake walikuwa wachache, kulingana na imani zao kwamba mlima ulikuwa unamilikiwa sijui na majini. Sasa hayakupenda wanawake wapande mlimani kulingana na hali zao zinazojitokeza katika siku zao za kila mwezi.
Baada ya elimu kutolewa miongoni mwa watekelezaji wa mila hizo, mwanamke alianza kuruhusiwa kuingia katika shughuli za madini na sasa jamii inashuhudia mabadiliko chanya kuanzia katika ngazi ya familia.
Nafurahia kazi ya kuosha sana, ya kusomba unga, ndio ninayofurahia sana. Yaani imeshaniletea vizuri sana, naona inanilisha sana vizuri mno, na wanangu wanaishi vizuri sana.
Mwenyekiti wa shirikisho la wachimbaji wadogo mgodi wa Mgusu anasema mapinduzi yanayoyashuhudia kwa mwanamke kuruhusiwa kuingia katika migodi ni makubwa, na anatoa rai kuongeza uhamasishaji ili waruhusiwe hata kushika nyadhifa kubwa.
Wanawake wanakwenda na dhahabu zinapatikana. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho kinachoweza kuzuia mwanamke asiwepo mgodini.
Shirika la kimataifa la Solidaridad ambalo linatoa uelewa juu ya nafasi ya mwanamke katika jamii ya wachimbaji wadogo kupitia mradi wao wa Golden Line linasema thamani ya mwanamke walau inaonekana, lakini shime inahitajika zaidi.
Wanawake sasa hivi wanashirikishwa katika nafasi za uongozi na kumekuwa na mwamko wa kushiriki kwenye uchimbaji, lakini pia wameongezeka kipato kwa sababu tunaona kwamba wanaendesha biashara zao pia nje hata ya uchimbaji. Kuna biashara nyingine ambazo wamezianzisha, lakini familia zao sasa zinaendelea vizuri sana kwa sababu wanaweza kuzisupport.
Inakadiriwa zaidi ya wanawake 200,000 nchini Tanzania wananufaika kupitia mnyororo wa thamani katika sekta ya madini.